Kutia ndani mwetu imani ya kujua kwamba tunaposema na wewe tunasema na Mungu aliye karibu na si Mungu aliye mbali, Mungu anayesikia na Mungu anayejibu, Mungu ambaye anatembea katika kanuni za neno lake. Asante kwa sababu ya uwepo wako, asante kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Ninaomba tena ikupendeze kututumia kwa kunipa neema katika kunena na ufunuo katika kunena, mamlaka katika kunena. Nanyenyekea tena chini ya mamlaka yako ili kwamba nguvu zako na udhihirisho wako dhahiri kwa kanisa lako na kwa maisha yetu sote, katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Amen. Haleluya. Waibrania sura ya 6 kuanzia mstari wa 9 mpaka mstari wa 15. Maandiko yanasema, lakini wapenzi, ijapokuwa twanena hayo katika habari zenu, tumesadiki mambo yaliyo mazuri zaidi na yaliyo na wokovu. Maana Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu na pendo lile mlilodhihirisha kwa jina lake, kwa kuwa mmewahudumia watakatifu hata hivi sasa mngali mkiwahudumia. Nasi twataka sana kila mmoja wenu aidhihirishe bidii ile ile kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho, ili msiwe wavivu, bali mkawe wafuasi wa hao wazirithio ahadi kwa imani na uvumilivu. Kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapa, aliapa kwa nafsi yake akisema, hakika yangu kubariki nitakubariki, na kuongeza nitakuongeza. Na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu guse kichwa chako, mwambie Roho Mtakatifu, naomba unifungue ufahamu, unisaidie kuelewa, na unijalie imani ya kutenda ili nipokee ahadi katika jina la Yesu.
Naomba unifungue ufahamu, unisaidie kuelewa, na unijalie imani ya kutenda ili nipokee ahadi katika jina la Yesu.
Amen. Nataka nitumie mfano wa ahadi za Mungu kwa Ibrahimu. Kuna watu wanafahamu ahadi za Ibrahimu, ahadi za Mungu kwa Ibrahimu ni zipi? Na anaweza kusema akatusema akatuambia haraka haraka ahadi anazozijua Mungu alimwahidi Ibrahimu na baadaye akazitimiza. Na anaweza
Akamwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi yako ya jamaa zako na nyumba yako ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Mstari wa pili anasema, nami utakufanya wewe kuwa taifa kubwa,
Taifa kubwa hamjaisema,
na kukumbukwa na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nawe uwe baraka.
kuza jina hamjaisema,
Mstari wa pili anasema, nami nitawabariki,
nawe uwe baraka hamjaisema.
nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie atamlaani, na katika wewe jamaa zako,
Ngoja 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 ngoja. Naye
naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zako na za dunia watabarikiwa.
asante. Jamaa zote za dunia, watu wote wamekumbuka jamaa za dunia watabarikiwa.
Mstari wa 8 anasema, basi.
Anatosha, anatosha, anatosha. Hakuna aliyekumbuka akubarikie nitambariki. Ibrahimu kama alivyosoma Stelius sura ya 12 aliitwa na Mungu akaambiwa, toka wewe kwenye nchi yako, nchi ya baba yako na kwa jamaa zako, uende katika nchi nitakayokuonyesha. Akaahidiwa ahadi.
Zile ambazo tulizisoma hapo, na baada ya kuahidiwa ahadi hizo, tunaona vitu kadhaa vinatokea. Ukienda sura ya 15, Ibrahimu anazungumza na Mungu. Sura 15 mstari wa kwanza anasema, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likisema, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, Ee Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje, akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa ni haki. Jambo la kwanza Ibrahimu lilomsaidia kurithi ahadi za Mungu ni kumchukua Mungu katika neno lake. Kwa Kiingereza wanasema taking God at his word. Yaani Mungu aliposema unadaka bila kutia tashwishi yoyote. Kumchukua Mungu kwa neno lake ni kuchukua aliposema Mungu ni hivyo hivyo, na wewe unachukua ni hivyo hivyo, unatembea nayo hivyo hivyo. Haleluya! Utetereke, uyumbi, upate taarifa za mazingira. Unajua mazingira yanakuwa taarifa. Mungu anasema nitakupa uzao, una miaka 60 hujazaa au 80 kama Sara, na utakiwa kuzaa umeshakoma kwa kibiolojia, lakini unachukua Mungu kwa neno lake bila kuangalia hali inafananaje. Mungu amesema. Ndicho kitu Ibrahimu alikuwa nacho, na mimi nataka nikuhakikishie kwamba ndicho kitu pia wengi kimetushinda. Wengi hata Mungu angesema, mazingira yanaongea kwa lugha, kwa sauti ya juu zaidi kuliko neno la Mungu. Kwa hiyo tunasikiliza mazingira kuliko tunavyosikiliza Mungu amesema. Ndio moja ya kizuizi kinachotufanya hatupokei ahadi. Haleluya. Hatupokei ahadi kwa sababu sisi tunataka kwanza viashiria. Sawa, Mungu amesema viashiria je, mbona havifanani? Haleluya. Tunataka kwanza dalili zifananie na hicho amesema Mungu, tunasema Mungu, neno la Mungu sasa linatimia. Huo ni mganga wa kienyeji. Unajua mganga anakuuliza maswali kwanza, umsimulie story, kisha msimulia story, anasema hivyo hivyo sasa. Yaani hapo huyo ndio mbaya wako sasa. Si umesema yule mwenye upara, huyo. Lazima ume, si umesema akikupita hakusalimii, huyo ndio sasa amefanya hiyo. Lazima mganga apate pa kukamatia panapofanania na hicho anachotaka akwambie. Sasa moja mambo Ibrahimu alituzidi na akafanikiwa kupata ahadi zote za Mungu kama alivyosema kwake. Mungu akisema, Ibrahimu anamwamini Mungu. Haleluya. Mungu akitamka, Ibrahimu anaamini. Hivyo alivyosema Mungu, Ibrahimu anachukua.
Ndio hivyo. Kwa maandiko yanasema Mungu akamwambia, angalia nyota, kaziangalia, alafu akamwambia uzao wako utakuwa mwingi kama hizo nyota. Ibrahimu akamwamini Mungu na Mungu akamhesabia haki, ikahesabia kwake kwamba ni haki. Kitendo cha kuamini hana mtoto tena, yuko anaongea anasema atakayenirithi ni huyu Eliezeri Dameski. Mungu akamwambia sivyo, wewe utazaa mtoto tena uzao wako utakuwa mwingi kama hizo nyota unazoziona. Haleluya. Ibrahimu akahama kutoka kwa Eliezeri Dameski akadaa. Lakini sisi wakati tunateswa na itakuwaje? Mbona hivi? Mbona sioni? Mbona hali iko hivi? Kama Mungu akatenda, mbona hali inafanana hivi? Ndicho kinachotufanya tusipokee ahadi za Mungu, kwa sababu Biblia inaandika pale tuliposoma Ibrania, tunapokea ahadi kwa imani. Ile mbona inafanana hivi sio imani. Na kuna pamoja, mbona hali iko hivi, hiyo sio imani. Na ahadi zinapokelewa kwa imani. Mbona haijakuwa hivi, sio imani. Mbona imetokea vile, sio imani. Na ndio watu wa Mungu, hiyo ni moja ya njia ambazo zilimsaidia Ibrahimu kurithi ahadi na ahadi za Mungu kutokea kwake. Haleluya kabisa, tuko pamoja. Amen. Akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Haleluya. Twende sura ya 22. Kabla tujaenda 22, twende 18. Haleluya. 18. Mstari wa kwanza na kuendelea kidogo. Bwana akamtokea Abrahamu karibu na mialoni ya Mamre alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Kainua macho yake akaona, tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki toka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Akasema, mstari wa 4, na yalete maji kidogo mkanawe mguu, kapumzike chini ya mti huu, nami nitaleta chakula kidogo kaburudishe moyo. Baadaye mwendelee iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Basi Ibrahimu akaenda hemani kwa Sara, akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, ukande ufanye mikate. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliyelaini mzuri, akampa mtumishi, na akahimiza kuiandaa. Akatwaa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa, akawaandikia mbele yao, akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Akamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwa nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe. Soma mpaka mstari wa 1. Jambo lingine ni kuendelea Mpa Mungu heshima ile ile na nafasi ile ile moyoni mwako na maishani mwako, hata katika hicho wewe unachoita ahadi imechelewa. Mimi huwa najua ahadi hazichelewi, ahadi hutimia kwa wakati wake, ila sisi huwa tunacho kitu tunaita ahadi imechelewa. Tunakwenda pamoja. Sio Mungu anaita ahadi imechelewa, ni sisi huwa tuna kitu tunaita ahadi imechelewa. Sasa katika hicho hicho unachoita ahadi imechelewa, Mungu abaki na nafasi ile ile, abaki na heshima ile ile, abaki anapewa kicho hicho hicho, abaki anapewa utukufu huo huo, abaki anatumikiwa hivyo hivyo kana kwamba ameshatenda, abaki anaabudiwa hivyo hivyo kana kwamba ameshatenda. Nakwenda pamoja. Moja mambo Ibrahimu nayo anatuzidi ni hili. Ibrahimu wakati huu yanatokea haya, Mungu alimwambia ile amesema Spirius kule, toka wewe kwa nchi yako, mpaka hapa anamtembelea nyumbani kwake, imepita miaka 24. Yakwenda pamoja. Miaka 24 Mkristo wa kawaida kungoja ahadi, huo ni muujiza. Ameshasema kama ni wokovu nimeshakaa mno, sijaona chochote. Kama ni kuomba nimeshaomba sana, na lolote sijaona. Nimeshajaribu hata kufanya huduma nikajitoa kwenye kazi ya Mungu nione kama Mungu ataniona Mungu, hata hivyo hajaniona. Yaani kabla Mungu hajafanya, umeshamtoa kwenye nafasi yako tayari. Umeshamwona Mungu hastahili hata heshima tena, hastahili hata kuabudiwa tena, anastahili kubezwa tu, anadanganyana, anatendaga. Tuko pamoja kanisa? Tuko pamoja kanisa? Mapema, wala hatusubiri miaka 24 ya Ibrahimu. Sisi ni asubuhi asubuhi tu, mapema mno tunangoja ahadi, huku tumeseti vigezo ambavyo Mungu lazima vikidhi. Asipovikidhi anakosa sifa za kuabudiwa, anakosa sifa za kutumikiwa, anakosa sifa za kupendwa, anakosa sifa za kutolewa sadaka, anakosa sifa za kutajwa. Yaani Mungu anabezwa kwa sababu ameshindwa kukidhi vigezo vyetu. Naona pamoja. Ibrahimu, hilo ni la pili, alituzidi kutimia ahadi. Ibrahimu ni jambo kubwa sana hilo, alituzidi. Ana miaka 24 imetimia tangu alipoahidiwa kwamba aende atakwenda kufanywa taifa kubwa. Hajapata mtoto hata mmoja. Mungu yule yule aliyemwambia na kuahidi anamtokea wanakutana. Sikiliza, kama mimi bora umekuja unidanganya. Haleluya. Niambie kwa nini miaka yote ulikuwa umesema utanipa mtoto hujanipa. Ibrahimu hakuongelea hiyo habari. Alimwambia kama imekupendeza umekuja kwangu, kama nimeona kibali kwako umenitembelea umekuja kwangu, hebu kaa hapo nikutumikie. Haleluya. Kaa hapo Mungu nikutumikie. Alikuwa ameshamuelewa ni Mungu, ndio maana alimsujudia. Watu wasujudiaji mgeni yeyote angetokea. Ibrahimu alipomwona tu aligundua huyu ni mwenyewe, japo kwa amekuja kwa sura ya kibinadamu, alipomwona alimtambua mara moja, akawahi kumsujudia. Huyu anayesujudiwa ana ahadi ya miaka 24 hajatendeka. Angekuwa Mkristo wa hapa angeshapasika tayari.
Miaka haijazidi miwili, watu wameshakuwazika, Mungu hajafanya alichosema. Ibrahimu anaongelea miaka 24. Haleluya. Anamuona wala haongelei Mungu uliniahidi. Anaanza kwanza na heshima kwa Mungu, anamsujudia, anamaliza kumsujudia, anamwambia kama imekupendeza kuja nyumbani kwangu, imewapendeza mnijilie mimi mtumwa wenu, kaa hapa chini ya mti, nilete maji kwanza, mnawe mburudike. Haleluya. Wakasema sawa. Ibrahimu akakimbilia maji. Kumbuka ni Ibrahimu yule ambaye nyumbani kwake wanaishi watumwa wengi, nyumbani kwake wanaishi wajakazi wengi, lakini Ibrahimu amejua huyu ni Bwana. Akishakuwa ni Bwana, hatuwakilishani kutumikia Bwana. Kuna watu wanataka watumikie Bwana kwa kuwakilishwa na watu wengine, fulani fanya kile, fulani fanya vitu ambavyo ungefanya ndio vingekufungulia mlango, unataka wengine wakifanya. Unakwepa vitu vya kimungu ambavyo hivyo ndio vinakupa njia, alafu unasema watafanya wengine, watafanya wengine na watapata wengine. Haleluya! Watafanya wengine, watabarikiwa wengine. Kuna maeneo ukifikia ni wewe na Mungu, wacha kuweka wawakilishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingia. Ibrahimu mtu mzito sana kwenye ile nchi, ni tajiri, anamiliki mali nyingi, watumwa wengi, wajakazi wengi, lakini anakimbilia maji yeye. Hasemi kijana fulani leta maji, mjakazi leta maji. Ibrahimu anakimbilia maji, ananawisha, ameshajua huyu ni Mungu. Siwezi kuleta mjakazi au anawishe miguu Mungu, na anawisha mwenyewe. Haleluya! Mjakazi aletee maji, namletea mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahimu akakimbia. Tumesoma ile andiko hapo, unaona ninavyosoma. Haleluya. Imeandikwa mstari wa 6 na wa 7. Wa 6 unasema Ibrahimu akaenda hima, maana yake akaenda haraka sana. Huyo uliyosema naenda haraka sana ana umri wa miaka 99, lakini anaelewa hapa kuna Mungu. Ukijifanya mzee hapa utapitwa. Haleluya. Mwambie jirani yako, Mungu akiwepo usijifanye mzee. Haleluya. Hima, aliyekimbia hima huyu ana miaka 99. Haleluya. Mstari wa 7 unasema Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundi. Akafanyaje? Anayepiga mbio ana miaka 99, ni kikongwe, lakini Mungu yupo. Haleluya. Haleluya, haleluya. Ambia jirani yako, Mungu akiwepo, acha kuwa legelege, utapitwa. Mungu anataka kutenda, unabakia legelege. Kama unamwona sema Mungu uliniahidi, uliniahidi, legelege. Haleluya. Haleluya. Legelege, alafu unazidi kuimba tu wimbo wa Mungu uliahidi. Piga mbio. Fursa za kimungu zikitokea, piga mbio. Tunakwenda pamoja. Ibrahimu akapiga mbio. Tano kama sema akaenda hima kwa Sara. Sara bibi naye Sara ile kabidi fulani cha miaka 89, Anasema Sara, zamu hii mambo ya kuachia wajakazi wanapika. Leo ni siku ya muujiza. Mjakazi weka kando, pika mwenyewe mama. Mungu anakuja kufanya muujiza, unaita mjakazi apike. Wewe pika. Haleluya. Ibrahim akapiga mbio kwa Sara, akamwambia Sara, zamu leo ni zamu yako kupika. Anayepikiwa ni mkubwa mno, yuko hapo nje. Haleluya. Haleluya. Siku ile Sara anayemiliki wajakazi wengi akiwemo na Hajiri anayejulikana maarufu. Hajiri hakupewa kazi ya kupika hiyo siku wala wajakazi wengine. Aliyepika ni Sara, kwa sababu anayepikiwa ni Mungu. Hapo ndipo tunamisi wapendwa. Na watu leo wanachofundisha hapo ndo wapendwa wanamisi. Si tunabaki na wimbo, Mungu akaniambia, nikaota kwenye ndoto, Mungu akaniambia mwanangu nitakuinua. Ehe, baada ya kusema akakuinua, wewe unafanya nini? Haleluya. Mungu analeta huduma unakwepa, analeta sadaka zitolewe unakwepa, analeta kuwahi ibadani unakwepa, majukumu kadhaa unakwepa, peleka injili basi unasaidi unakwepa, yaani wewe yote unakwepa, ila Mungu aliniotesha nikaona amesema ataniinua. Kuna watu wako kanisani leo? Haleluya, haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Biblia inasema Ibrahimu na Sara ndio walioshughulika. Kazi pekee ambayo iliwashinda nadhani kwa sababu ya uzee wao ni kuchinja ng'ombe. Kuchinja ng'ombe tu ndio aliambia kijana chinja, lakini alishia kuchinja. Mambo ya maandalizi, kuleta, kutenga, kusimamia maji ya kunawa nini, maziwa, kimbilia maziwa, kimbilia siagi, ni Ibrahimu anafanya yote. Kuleta nyama ni Ibrahimu. Tunakwenda pamoja. Haleluya. Akapiga mbio kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akahimiza kuiandaa. Umeelewa kilichoandikwa hapa? Mtumishi alifanya kazi ya kuandaa, kuchinja na kuandaa, lakini kwenda kumfuata kule kundini, sio alikuwa wanachunga wapi? Ibrahimu alienda kumwendea. Umeona Biblia yako vizuri? Akapiga mbio akaenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akaleta yeye, sio mtumishi. Mtumishi alikabidhiwa, Ibrahimu ndo kamtoa huko alikomtoa, amekutana naye yeye mwenyewe. Tunakwenda pamoja.
Amen.
Baada ya hapo, mtumishi ameandaa ishu ya kuleta nyama hapo walipokaa waheshimiwa, sio ya mtumishi tena, ni ya Ibrahimu. Leta siagi, leta maziwa, leta nini, ni ya Ibrahimu, sio ya mtumishi tena. Watu wa Mungu, niwaambie ukweli, tunapitwaga hapa, tunaombaga sana, tunamkumbusha sana Mungu, lakini akifika tufanye vile vitu ambavyo ndivyo keys, ufunguo. Ndio maana niwaambia kuomba si swala tu la kuomba. Kuomba kunahitaji maarifa. Kuomba ni muunganiko wa vitu vingi, kile tunaita maombi yanayotoa matokeo, effective prayers. Si kupiga magoti na kupaza sauti kuomba peke yake ndiko kunatoa matokeo. Ni combination ya mambo, ni muunganiko wa mambo, ni muunganiko wa maisha. Tunakwenda pamoja, tunakwenda pamoja kanisa. Haleluya! Ndio maana nimekuwa nikiwaambia mimi nafuata mwongozo. Mungu alishaniwekea mwongozo moyoni mwangu, na wote.
Nikawaambia jambo hili tunalofanya sasa ni muunganiko wa vitu vingi ambavyo vyote kwa pamoja vinaunda mwaka. Nikasema la kwanza ni maombi ya siku 21. Linalofuata ni tamko la kinabii la tarehe 1. Linalofuata ni maombezi ya kila mtu kuleta mipango yake, anataka mwaka huu uweje kwake na familia yake, kuyaleta madhabahuni pamoja na sadaka. Haleluya. Na mwisho ni semina yenye fundisho linalofafanua kivitendo ule unabii wa tarehe 1. Sasa wengi wanaamini maombi ya siku 21 na unabii wa tarehe 1. Maombi yale ya mipango wengi wanajitahidi, lakini wako wasiojua kwamba hii ni sehemu ya hii. Unakuta mpaka siku imefika hana alichoandaa, hana alichoandika, hana alichofikiri. Maanake hajaumba ule mwaka wake, anataka kufanana. Anaamini maombi ya siku 21, lakini yeye kama yeye hajatengeneza kwenye ufahamu wake, anaumba mwaka kwake ambao unataka kwake ufananeje. Maana kile unachoumba unakiandika na unakileta madhabahuni, ndio maelekezo. Wengine hawafanyi, wengine wanashtukia hapo hapo. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Wengine wanakuja hawana sadaka, na ile sadaka ni sehemu ya ile combination. Hawaandai sadaka, wanashtukizia sadaka. Haleluya. Hawaandai sadaka. Yaani hivi ninavyozungumza, unaomba maombi haya huku unafikiria ile siku utatoa sadaka gani. Watu hawajui hivyo. Hawajui kwamba haya mambo ni muunganiko. Tunakwenda pamoja. Ni furushi moja. Wakati tunaendelea kuzungumza. Haleluya. Na inaishiwa na semina ile semina ambayo ndio hapo wengi wanapopotezea. Anajua unabii lakini hajui Mungu alieleza huu unabii tunautimizaje, tunatumikiaje unabii, tunatembeaje ndani ya nabii. Kwa sababu ile semina ndio inayoeleza tunatembeaje ndani ya huu unabii. Haleluya. Unaona wale waliokuwa wakiomba kwa wingi wao kwenye semina hawapo wengi wao, na kwa hiyo wana unabii ambao hawajui wanatembea nao vipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana mwaka wa unaitwaje mwaka huu? Maongezeko na ustawi, lakini hawajui wanatembeaje ndani ya kitu hicho kinachoitwa maongezeko na ustawi. Hawajui. Kwa sababu semina hawakwenda. Tunakwenda pamoja. Kwa hiyo naongelea mahali tunaweza tukamwiga Ibrahimu, tukaomba maombi ambayo tunaita sasa ni effective prayer au maombi yatoayo matokeo. Kwa sababu kuna vitu kutimia kwa ahadi Mungu anapotimiza vinakuwa vimezingatiwa ndani mwake. Jina la Yesu barikiwe. Pamoja na maombi, ukijazia na hivyo vitu vingine, unataka kutimia kwa ahadi, usipunguze kumpenda Mungu kwa sababu ya ahadi ambayo hujapata. Haleluya. Usipunguze kumcha Mungu wala kumheshimu Mungu kwa sababu ya ahadi unayosubiri ambao hujapata. Usipunguze kumtumikia. Haleluya.
Mwaka fulani mpaka leo imepita 24 sijapata. Ahadi ilimkuta anasevu nyama, ilimkuta anasema niwaongezee. Haleluya, niongeze. Ilimkuta anasema unahitaji na maji ya kunywa. Ilimkuta anasema je, chumvi imetosha au nikuongezee chumvi? Haleluya. Ilimkuta anasema nikuongezee maziwa. Katikati ya mchakato wa kumuuliza Mungu, naweza kufanya nini bora nikupendeze zaidi? Unataka nifanyeje ufurahi? Nini niongezee nikufurahishe zaidi? Nini nifanye zaidi Mungu uburudike kuwa na mtumishi wako kama mimi? Haongelei uliniahidi hiki, hujatenda hiki. Anaongelea nifanyeje uburudike, nifanyeje Mungu wangu furahi, nifanyeje nikupendeze, nifanyeje uone raha ya kuwa pamoja na mimi kama mtumishi wako. Ahadi ilimkuta hapo. Wengine wanampa masharti, sitarudi kuhubiri mpaka utakapotenda. Unamtisha Mungu. Mzee jirani yako unamtisha Mungu. Haleluya. Haleluya. Na usipotenda ni wewe unaaibika, unajidanganya. Mungu haaibikaki. Angekuwa naaibika asingeenda msalabani, kwa sababu hakuwa na aibu kubwa kuliko hili. Yaani wewe unamtisha tu kwa sababu hujapata gauni, Mungu ataaibika. Ukivaa kiatu kimoja tu mwaka mzima, Mungu ataaibika wapi? Ana watu walivaa singa za ngamia wanakula nzige, hakuaibika. Wewe unakula ugali kabisa na dagaa, halafu Mungu anaaibika. Kuna watu wanaona tuhubiri hapa. Mungu utaaibika. Mimi nakula dagaa kila siku, utaaibika wewe. Watu walikula nzige, halafu mavazi yenyewe ndio singa za ngamia. Wanapiga huduma inaenda, upako alivyovaa ni manyamnyam, makamba kamba ya singa za ngamia. Tunakwenda pamoja na injili kwenda na Bwana atukuzwe. Mnaelewana chopi? Wewe unazidi Elia aliyekuwa anakula chakula kimetoka kwenye mate ya kunguru. Kunguru alitoka huko ameshadaka wadudu gani, sio ameshika vitu gani, mwisho wa siku anatuma na Mungu peleka na mkate kwa mtu wangu pale. Mdomo huo wa ujana unaenda unapeleka mkate. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na bado Mungu hata hapo hakuaibika. Yesu unalala kwenye nyumba nzuri na godoro tena la sponji, hata sio la pamba. Na unasema Mungu ataaibika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Halafu nyumba hiyo unaishi ya bati kabisa, hata sio ya nyasi. Wakati mtu mwingine alikuwa anakaa kwenye kijito, hakuna hata nyumba, anaishi hapo. Anakunywa maji, akimaliza kunywa maji, amekula nyama imeletwa na kunguru na mkate, analala hapo. Hakuna godoro, hakuna mkeka, hakuna nini, ni karibu na kijito, ni porini, na Mungu ni mwema. Haleluya. Jamani, kuna watu wananielewa vizuri. Amen. Muda umeisha, nitaka niseme kitu kingine, lakini kwa sababu uko mbili nitaendelea mpaka kesho, nitaendelea tena. Haleluya. Nitaka niseme wakati anagawa chakula ndio akasema mtoto atazaliwa. Lakini swala la kumfanya mkubwa na taifa kubwa anahitaji mtihani mwingine. Mungu anasema nipe huyo huyo unaye ambaye nilikuwa nimesema atakuwa nipe huyo. Hapo ndo Abrahamu anapokuzidi. Wakati ambapo Mungu anataka kitu na wewe huna Na Mungu anasema hivyo, kuna jambo anataka kutimizia alilowahi kukuahidi. Anakutesti kwa kutaka kitu na wewe unakitaka, unamnyima na ahadi inachelewa. Haleluya. Anakutaka kumbe anataka kutenda jambo fulani linalotimiza mambo aliyowahi kusema, na wewe unamnyima kwa sababu wewe ulikuwa unakihitaji na ahadi ndio hiyo imechelewa. Baadaye tena anakurudia tena kukusaidia tena, anakuomba kingine siku nyingine tena, ushasahau mwaka mwingine kitu na unahitaji anakuleta, unakataa tena, hautoki hapo, ahadi haitimii mpaka mtihani ufaulu. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Ombi letu la leo tunataka kuomba Mungu kwa ajili ya utimilifu wa ahadi. Maandiko yamesema Mungu si dhalimu hata isahau kazi yetu. Mungu aliyefanya kwa Ibrahimu anaweza kutenda kwetu pia. Lakini naomba ujue hizo kanuni. Kwa hiyo tunapoomba jioni ya leo, tuombe Mungu tuwezeshe kwenye si tu kupokea ahadi, lakini pia kwenye kuziishi kanuni zinazoharakisha ahadi. Haleluya. Kuziishi, kuweza kuzimudu, kuziishi. Tuombe neema hiyo jioni ya leo. Tunapoomba Mungu atimize ahadi, tuombe Mungu kutupa neema. Jina la Yesu libarikiwe. Pastor Shedrack, naomba uje.